Sasa nyinyi wawili hapa unakuja tuambia vile Director J aliwafanyia, vile Director J aliwaosha kwa deal ambao ulipiga na yeye. Swali yangu ni simple. Kama Director J sahii ajitokelezee, hawaite nyinyi kwa giza, haite nyinyi kwa under the bridge, haite nyinyi under the sea, halafu walipe pesa zenyu ambao unamdai, walipe pesa yenyu nyinyi unalalamika hapo kwa YouTube. Akisha walipe pesa akuongezee ingine juu ya kuomba msamaha. Je, nyinyi unarudi hapa, utarudi tena kwa YouTube hapa kusema vile Director J ni mbaya, vile Director J na con watu, au utapotea ndani ya maji, au uta change topic? So utakuja hapa kuchange topic kusema ABCD, sahii nimewacha kuongea juu ya mtu, sahii natengeneza content yangu naongea hivi na hivi. So nyinyi ni wawizi, nyinyi ni con woman, con mama, con baba, con woman, con man. Kwa sababu ukilipwa sahii, Director J wawaite awalipe vizuri vizuri mpaka walipe juu ya kuomba msamaha, nyinyi utapiga kelele tena na jina yake, uta change topic, utaongea mambo zingine, hautaongea juu ya mapasta, hautaongea juu ya nani alifanyiwa ABCD ABCD. So mimi nasema nyinyi wote ni wawizi. Watu wote walikuwa na act kwa Director J wote ni wawizi, ikuwe Director J, ikuwe ni bibi yake, ikuwe ni nyinyi, ikuwe ni wale wengine wote wame act, jina zao umetumiwa kusanya pesa kwa watu, wote ni wawizi, wote ni conman, wote ni conwomen, wote ni wawizi, wote ni wakora, na Mwenyezi Mungu awaue, na Mwenyezi Mungu awapee punishment, na Mwenyezi Mungu awapee maisha ngumu, na Mwenyezi Mungu wapee adhabu inafaa upewe. Nyinyi Mwenyezi Mungu natakikana wapee adhabu, natakikana wapewe, hata kama umesema ukweli, hata kama umesema uongo, hata kama unasikia aje, Mwenyezi Mungu awapee adhabu inafaa upewe nyinyi, ndio ikuwe lesson kwa watu wengine, ndio ikuwe funzo kwa watu wengine. Hey, kwa sababu huwezi kuja hapa tunaambia hivi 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 ya hivi. Yes, Mwenyezi Mungu waue.